Naitwa Senator Karen Nyamu na mimi niko kwa timu ya rais, sababu mimi sichezangi ligi ndogo, mimi nacheza ligi kubwa. Ligi ya kiongozi ambaye anafanya kazi. And the Bible says in Matthew 7:15, you shall know them by their fruits. Fruits za Daktari William Ruto tumeziona kwa 2.5 years. Ile mambo amefanya haijaonekana kwa nchi. Ukweli ama si ukweli? Affordable housing, tumeona watu wakitolewa kwa ghetto. Ghetto kabisa ambayo walikuwa wanaishi kwa sewer, sasa wako kwa choo hao wenyewe. Walimu wameandikwa 75,000, kitu ambaye haijafanyika kutoka historia. Amesubsidize production ya chakula mpaka chakula bei imekuja chini. Wale wengine fruits zao pia mnaziona. Si mnaona fruits zao? Sio lazima tuseme, nyinyi wenyewe mnaziona. Na nataka ku apologize on behalf of my community, Your Excellency. Wanaume wetu ni wanaume wa hekima, ni wanaume who are measured in what they say, ni wanaume ambao wako na hekima. Kwa hivyo hao ambao wanaropokwa kila siku wakitaja mwanaume mwingine, asubuhi William Ruto, lunchtime William Ruto, hata sisi, mimi nikiachana na boyfriend, husikiangi nikimtaja tena, si ndio? Unaachana na mambo ya, kwa sababu hapo mbele kuna wengine, mambo inaendelea, si ndio? Sasa kila siku William Ruto kutoka asubuhi, na hata hana haya, no iota of embarrassment. Your Excellency, Nairobi, niseme tu kitu kidogo. Nairobi kuna shida kubwa sana, na hii shida tumeiongelelea kwenye Senate. Kutoka saa zile niliingia kwenye Senate, nilifikiria tutapata solution. Last week, CS Mbadi alikuwa kwenye Senate. Mimi nilimuuliza swali in absentia kwa sababu nilikuwa out of the country, hata nimearrive this morning. Nikamuuliza mambo ya pending bills za the country and in Nairobi. Nairobi iko na 118 billion pending bills. Ukweli Sakaja? Saa zingine tunakosana mimi na huyu Sakaja kwa sababu ya pending bills. Vijana ambayo walifanya event kidogo, choir, a very beautiful event that Sakaja carried, inaitwa Battle of the Choirs. Hawajalipwa mpaka wa leo. Your Excellency, tunajua you are a results-oriented leader. We have seen you. When we present issues to you, you come up with solution. For how long are we going to speak about pending bills in this county and in the country, county governments, Your Excellency? Is it impossible? I don't think it is impossible. Kalia hiyo maneno, vijana wetu wanapata 30% of tenders in this county. Hawajalipwa mpaka wa sasa. Tunakuomba tu ukae chini, we ni mkarabati, tunakutambua na tunajua solution iko kwa mkono yako. Asante sana, God bless you.
Asante sana. Nikimalizia tu, Governor, nimeambiwa na Catherine kuna issue ya title, I think ya kanisa. I think it is in your docket. Sitaki kuongea mengine, Bishop, because ushaambia rais mambo yako, so si vizuri niirudie. Otherwise, mi nataka tu kuambia MCAs, nimesikia vile Mheshimiwa Ronaldo ameniambia, msijali. Tumekuwa, Your Excellency, as leadership, tumekutana with the speaker na kuna ile issues tuko nayo na Senate. Ni wanaume tu kidogo tunapimana vifua kidogo, lakini tutatatua. We will sit down and we assure you we are going to make your work easier. Hiyo ndo kazi tu tulisema sisi hii ni tufanye kazi, si ndio? Siasa tuweke wapi? And that is why we are praying for you and supporting you, Your Excellency. Your Excellency, sasa nataka nimkaribishe chairman. Mimi sitarudi hapa. Hawa wengine unajua mimi niko kwa leadership ya nyumba, lakini mnajua kwa ground vitu ni tofauti. Huyu ndio chairman wetu wa ODM na ndio mkubwa, so chairman ndakuachia, then utam recognize naibu governor ndio endeleshe program. Huyu, Your Excellency, Makadara, ile miti ukitoka ile miti iko huko mbali ndio Makadara constituency. So hapa ni kwa border kabisa. So he can be as well be our host. Lakini asante sana chairman. Karibu.
Asante Mheshimiwa Mwenje, Bishop wetu na kanisa lote na wale wamekuja. Bwana asifiwe. Mimi namshukuru Mungu Kwanza ni kusema asante. Wakati governor alinipigia jana simu akiwa Kitale, akaniambia tuende kanisa ingine kule sehemu fulani, nikamwambia hapana, wacha tuende CCA baada ya Uhuru. Wakati nilimwambia na Catherine ya kwamba lazima tuende kwa ile kanisa kwanza, hata Mungu akiitwa na sisi tuinue mikono, mambo inaingia vizuri. Ndio nikamweleza tuje hapa. Last nilipewa barua ya President na Catherine Mama County, na nikampatia President through WhatsApp, na kwa sababu ni mtu wa kujibu, akajibu na akaniambia atatuma Governor Sakaja, tukakuja naye hapa. Ingawaje mmesifu tu Sakaja na Catherine, but mimi ndio mwanzilishi hii maneno, na nika connect hiyo watu, na ndio jana rais akanipigia saa 5 usiku, nikamwambia ni hapa. Sasa hiyo sifa yangu kidogo tu, mkimaliza kuomba pia mniombeko. Na nashukuru rais kwa sababu alikubali kukuja siku ya leo. Rais, tunakuwa na party structure ya chama yetu ya ODM. Nimeona wengine wakisema UDA, na pia sisi tuko na party structure ya chama yetu cha ladies na machama na wasimame wale wanahudumu kwa chama. Niko na vice chair wangu Mheshimiwa Jera, chair lady wa Kibra, deputy chair lady wa Makadara Rose Pur, chairman Embakasi South, Embakasi Central, our chair wa Kibra, chair lady wa Mathare, chair lady wa Kamkunji, na chair, youth leader wetu wa kule outgoing youth leader Naomi Bosire. Mama County kuja kwa niaba ya mama dakika moja, na usianze kupiga tena nduru hapa.
President wetu mpendwa, Super Governor, MPs, all protocol observed, bishops. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Leo niko na furaha kubwa sana. President, hapa ndio mimi naomba. Na nilishukuru sana kama Governor Sakaja amenipigia simu saa 1. Akaniambia tafuta Mheshimiwa Aladwa, coordinate. Nikasema fire, no backward. Tumefanya kazi usiku na Mheshimiwa Aladwa. Mheshimiwa Aladwa, Mwenyezi Mungu akubariki. Mwenyezi Mungu akubariki. Ile kazi unafanya Nairobi, President, ukishika Aladwa Nairobi na Sakaja government na Mama Network na kuna Cecilia pale. Cecilia, amka mama, kuja tu salimia watu kidogo. Na Cecilia huyu tunafanya kazi na yeye, yeye ni chairlady wa UDA, mimi ni chairlady wa ODM. Sasa hii tuko broad based. Kazi President ni William Samoei, governor ni super governor. Asanteni na mbarikiwe. Sitaki kuongea.
Aya, asante sana Mama County, na vile vile Your Excellency, kwa sababu mimi ni mwenyekiti wa chama, najua kuna ma MCAs wote wa ODM wasimame. MCAs wote wa ODM wale wako hapa. Ni furaha sana kuona ma MCAs wote wa ODM, Your Excellency, wakiwa na wa UDA wenzako, na tuko nyuma yako. Asanteni. Your Excellency, yangu itakuwa mambo matatu. Asanteni, mnaweza kaa. Oh, UDA ulikataa kuita. Haya, UDA MCAs. Very good. Asante.
President, pole, nimesahau kitu na naomba kwa unyenyekevu. Kuna ndugu yetu anaitwa Raymond Omolo. Ndugu yetu tumefanya na yeye kazi. Na si kazi tu, kazi ni President 2027, Governor Sakaja aingie. Naomba President wetu shika Raymond Omolo mkono na yeye mweke afanye na MCAs. MCAs, hawa wabunge wametufungia mahali, lakini yeye ukimpatia kazi na Sakaja na huyo Aladwa tutafanya.
Haya, asante sana. Haya, Bwana asifiwe. Asante Bishop kwa ukaribisho, tulikuwa hapa Your Excellency, na mengine Governor Sakaja atakueleza. Tulikuwa hapa na nashukuru kwa sababu ulikubali Governor kuje kuwakilishe. Leo nilitamani sana ukuje hapa CCA ushiriki na wao, na kwa hiyo heshima ya kuwa hapa tumekushukuru. Tulishaanza mambo ya broad based, na mambo ya broad based tunashukuru sana. Juzi nimeona wale walikuwa wanapinga broad based wakisema sisi ni Psycho Fund, wakina Lado and Worship Team. Sasa pia walikuwa huko juzi na wewe. Sasa hii gari imeshapita broad based, inakaribia 2027, na gari ikijaa utaingia, watu waingie mapema. Hii ni kama safina, watu walikuwa wanaingia wangapi ngapi? Tuingie mapema. Mambo ya Daktari President wetu Ruto si mambo ya broad based, ni 10 bila break. So wewe unafikiria Aladwa akiwa MP ati utakuja tu kunishinda namna hiyo? Kama yangu ndio MP na yake je? Hatutamshinda tu, amke mshinde. Wacheni bwana hiyo maneno, tusibahatishe maneno. Watu waache kutukana rais. Rais aheshimiwe. Kama unataka kuwa rais, heshimu rais ule yuko. Na sisi tumesema hapa Nairobi tutasimama na our president. Yeye amesimama na baba AU, mliona ama mkuona? Na wakasaini mambo yao kule KICC. Rais, mambo ya Nairobi sasa tumemaliza, acha watu wapige mdomo na hiyo kabila yao. Na rais, watu wakipiga incitement, mimi nakumbuka siku nyingine nimeshikwa mara mingi mambo incitement, na sijui kwa nini hao wanapiga kelele hawashikwi. DCI na IG, huyu aliyekuwa deputy president, yes, deputy president ni raia sasa, akifanya incitement ashikwe. Hatutakubali Kenya haribike. Hata sisi tulifanya incitement tukatubu. Sasa hivi siwezi fanya incitement, niko nyuma rais. Tuende wapi? Mbele. Rais hapa Nairobi tunaunga Sakaja mkono as our governor, na wewe kama president. Na Nairobi imeshatulia, hatuna maneno mingi. Siku hizi unakuja, unatembea, unasalamia watu. Ulikuwa Tuesday hapa, leo uko hapa Sunday, na ni Nairobi. Tutakusupport. Na watu wanafikiria hii gari ya rais ati bado iko kwa broad based, tumeshasonga. Wewe ingia mapema. Hata wale kwa chama yetu ODM wanasema hao ni spokesperson, sijui ni wakubwa kusema, shauri yenu. Baba ameshatuona, ameshaonesha signal. Wewe hujui kusoma signal ya baba, shauri yako. Utabaki. Tuko nyuma ya Daktari Samoei Ruto. Hapo ndio tuko. Na sisi kama ODM, rais uko na support yetu. Watu wanabweka bweka kwa TV, kwa maredio, hakuna kura kwa TV na redio. Kura iko kwa wananchi. Na wewe ushapanga mambo na Raila kama ndugu yako mkubwa. Tena kuna ingine, Raila ameshasema broad based, tuko hapo. Tushikio PS Omolo anafanya kazi mzuri, wacha akae hapo. Wacha akae hapo kwa sababu anatuongoza vizuri kwa mipango ya serikali. Machief hapa ma DCC Nairobi hatuna problem. Governor sasa pia wewe tembea, wacha na mambo ofisi sasa. Ingia kwa ground. 2 years imebaki, hatutaki tufanye kazi ngumu yako. Tunataka kazi yako ikuwe rahisi. Sasa toka kwa ofisi, vaa gumboot, ingia kwa ground. Rais amejituma anaenda. Wewe pia jitume. Hapa kuna kubeba mwingine ama kubebwa, tuende wote. Tunakutaka urudi kama governor, ndio kwa sababu lazima tukwambie ukweli. Wewe ni mtoto wetu, lazima tukusupport na tutakusupport. Ya mwisho, Your Excellency, mimi nataka kusema kwa viongozi wote, vile mmoja amesema hapa, rais lazima aheshimiwe. Kama umpendi, usiongee mambo yake. Wewe ongea yako 2027, mkutane naye kwa debe 2027, tuone nani atapata nini ushindi. Sisi rais hatukukupigia kura 2018, 2022, hatukukupigia kura, ndio kweli. Lakini saa hii haya mambo yamebadilika. Wangapi wanamuunga rais mkono? Na zaidi ya wote tunakuombea Mungu akuweke vizuri, akulinde. Wewe ni rais wetu wa Kenya na lazima upewe heshima ya kipekee kwa sababu ni symbol ya Kenya.
Na lazima tupatie heshima. Ya mwisho, Bishop, utuombee. Sisi ni wanasiasa na tukiwa wanasiasa tunafurahi kuongea, lakini saa zingine tumeenda kule Rwanda, tumeenda Somali, muona hakuna amani, na Kenya tuko na amani ya kutembea, na wenzetu huko hawana amani, na rais ameweka amani, kuweka serikali, kuweka utulivu katika nchi, tunamsupport. Ya mwisho, sisi ni watu wa ODM na sisi ni watu wa baba, na sasa sisi ni watu wa Ruto. Tuko na watu wangapi? Wawili. Na hapo mtu anaitwa Gachagua, sijui anasema nini. Sasa shares zetu tushapewa sisi. Sisi tuko na shares zetu tayari. Hata Nairobi tuko na shares zetu. Rais, songa mbele. Mimi sina mambo mob, watu wa mtaani, governor, watu wasifukuzwe kwa manyumba vile Mbati amesema, tulipe madeni lakini watu wasitolewe kwa manyumba na force, watu watolewe kwa njia ya heshima, alafu tulipe madeni. Rais, asante kwa mashule zetu 58 million ulitupatia, affordable houses zetu, tunakushukuru. Mungu amani abariki. Karibu DJ.
God is good and all the time. Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, Dr. William Samoei Ruto, Your Excellency, the Governor of Nairobi and my boss, Sakaja, and all the honorable members of the county assemblies, the senators, and distinguished guests, PS Raymond, Dr. Raymond Omolo. Today we are here to celebrate this morning service in the company of His Excellency the President, but also with the leadership of the Church of this area, CCA. And we are happy that tunashirikiana sote pamoja, na nimesikia mengi yameongelewa, tunashikana kama serikali ya broad-based, na ni vizuri hivyo, tumefanya hivyo. Mimi ningetaka kusema mambo matatu kabla nimuite kiongozi wetu Governor aje aongee. Ya kwanza, nakushukuru Rais kwa sababu ya ile mipango unaendeleza katika nchi yetu, in particular the affordable housing program, kwa sababu the biggest beneficiary ni Nairobi. Nairobi ndio tuko na beneficiary kubwa sana ya hii program tukiangalia, na watu wetu wengi ndio wanaishi kwenye vitongoji duni, na wewe umeamua kuwatoa huko na kuwapatia mahali pa kifahari.